Kama umejaribu kufuatilia vizuri maisha ya mtu mzima Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdul Kahar from Mtwara, Tanzania, kijana ambaye amezaliwa Machi 15 mwaka 1994 kule sehemu ambayo inafahamika kama Chitohol, mkoani Mtwara. This time around ni moja kati ya watu ambao wanaishi kizungu, na kikubwa pia ambacho inabidi ufahamiane nacho ni kwamba Harmonize tayari anaye mtoto wa kike ambaye ana takriban miaka 2.5, anafahamika kama Zuu Konde Girl ambaye alimpata na mwanamke ambaye wengi tunamfahamu kama Mama Zuu. Na kikubwa pia ambacho inabidi kifahamu ni kwamba Harmonize alichukua uamuzi huo wa kupata mtoto baada ya kumuona Sarah Michelet ambaye ana asili ya Italia, aliyekuwa mpenzi wake wa kipindi hicho, hana uwezo wa kuweza kupata ujauzito kwa muda ambao Harmonize yeye alikuwa akihitaji. Kwa hiyo aliona bora mtafute mwanamke wa kuzaa naye, ndipo alipompata mama yake Zuu ambaye this time around yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na yule aliyekuwa mme wa Esma Platnumz, si mwingine ni mtu mzima Msizwa. Sasa kikubwa ambacho inabidi ufahamu nacho this time around ni kwamba Zuu tayari ameshadondoka katika mikono ya Konde Boy kwa maana ya Harmonize. This time around iko Konde Village pamoja na Konde Gang. Najua kuna kitu ambacho nataka ukifahamu kutoka kwa Harmonize pamoja na Zuu, lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize baada ya kumaliza ziara yake ya kimuziki nchini Marekani kwa maana ya Harmonize World Tour, tayari kuna mipango ambayo ameshaiweka wazi kuhusiana na muziki wake. Sasa kikubwa ambacho nataka nikifanye this time around, nataka nikusogeze na kila kitu the way ambavyo kimeweza kuhappen from A to Z. Na mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ya ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kubwa ambacho inabidi kufahamu ni kwamba kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless. Na hiyo itakumbuka kwamba utaishajiunga na sisi na yale infotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media. As I told you before kwamba sisi tumekuwa tukikuletea zile infotainment zote kali ambazo zinafanya poa kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Sasa ziara ya kimuziki ya Harmonize ilianza siku ya tarehe 4 Septemba 2021 na imemalizika siku ya tarehe 18 Novemba 2021. Kwa hiyo ikiwa ni ziara ambayo imechukua takriban miezi miwili, huko akiwa amebahatika kutembelea majiji kama vile Ohio, Houston, Texas, Dallas, Texas, lakini amebahatika kutembelea majiji kama Phoenix, Arizona, Los Angeles, Las Vegas. Ametembelea maeneo ya muhimu zile potential areas kwa maana ya Hollywood, I mean, kwa maana Hollywood Walk of Fame, sehemu ambako mastaa wakubwa wenye majina makubwa waga wanaandikwa pale kwenye Walk of Fame ya Hollywood. Harmonize ameweza kupita, lakini pia ameweza kufika kwenye nyumba ya marehemu Gianni Versace ambaye alipigwa risasi mwaka 1977, mwanamitindo na mmiliki wa brandi za Versace. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambapo Harmonize ameweza kufika zile sehemu potential sana kwa upande wa USA, lakini ameweza kuitendea haki ziara yake ya kimuziki. Sasa baada ya kuwa amerudi, ameona sio kesi wala sio dawa yeye kuweza kuenjoy pamoja na familia yake, kwa maana ya mama yake mzazi, wengi tukimfahamu kama Mama Konde, lakini pia na mtoto wake ambaye anafahamika kama Zuu Konde Girl, wengi tukimfahamu kama Zuu. Ni mmoja kati ya watoto ambao Harmonize anawapenda sana na ni mtoto pekee ambaye Harmonize ameshabahatika kumtambulisha kwa mashabiki zake na kila mtu anamfahamu kwamba ni mtoto wa Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdul Kahar. Sasa kuna moment ambazo Harmonize anazifanya au amezionyesha katika video ambayo amepost kupitia katika Insta story. Ni moment fulani hivi za kizungu ambazo yani mtoto pamoja na baba wanaonekana wakienjoy life fulani hivi na maisha fulani yanakuwa yanaendelea. Ni moja kati ya moment ambazo mtu kama hajazoea maisha fulani ya kizungu au kutazama maisha ya kizungu anaweza akasema mbona kama sielewi hivi. Lakini kwa watu ambao wamekuwa wakitazama scene za wazungu pamoja na watoto wao, kwa mfano ukimwangalia Tiger na mtoto wake ambaye anafahamika kama King Cairo, the way ambavyo wamekuwa wakihave fun na nini, lakini ukimwangalia mtu mzima DJ Khaled pamoja na Asahd Khaled, moja kati ya watoto ambao pia wamekuwa wakihang out pamoja na baba zao. Lakini ukimwangalia Royot mtoto wa mtu mzima Christopher Morris Brown, wengi tukimfahamu kama Chris Brown, the way ambavyo wamekuwa wakihave fun pamoja na wazazi wao, au ukimwangalia Blue Ivy mtoto wa The Carters kwa maana ya Beyonce pamoja na Jay-Z, the way ambavyo wamekuwa ni watoto maarufu na wana have fun. This time around imekuja kwa upande wa Bongo Tanzania, Bongo Tanzania pia wasanii wamekuwa wakionekana wakiwafana watoto wao, lakini si tu kuwafana, wamekuwa pia wakiweza kuwablanda watoto wao na kuwaweka kwenye zile moment ambazo ni moment fulani safi hivi za kwenda unyama kama wote, na maisha fulani hivi ya kibabe yamekuwa yanaendelea. Kwa hiyo tunamshukuru sana Harmonize kwa kuweza kumweka kwenye spotlight mtoto wake, na huenda baadaye mtoto akaja akasaini endorsement deals kama ambavyo tumekuwa tukiona watoto wengi maarufu hapa nchini Bongo Tanzania, watoto kama akina Kaila mtoto wa Shelele Shelele Shela again, lakini ukiangalia watoto kama kina Jayden mtoto wa Rayvanny pamoja na Fahyvanny, the way ambavyo wamekuwa ni moja kati ya watoto ambao wamekipata endorsement deals, ni watoto ambao wamekuwa ni mabalozi na vitu fulani hivi vya kwenda. Kwa hiyo let us wait and see, tuone kitu gani ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho tunabidi kifahamu ni kwamba this time around kuna unyama mwingi unaendelea, mavitu fulani hivi yanaendelewa kutoka Konde Gang, huku ikiwa album ya pili imeshatoka, album ya tatu ambayo inafahamika kama Arizona ambayo Harmonize aliandaa akiwa na producer kutokea nchini Norway, na this time around huyo producer anafanya kazi kutokea Norway pamoja na Bongo Tanzania, si mwingine ni mtu mzima Mr. Simon Official. This time around huenda tukaweza kupokea album ya tatu, if God wishes, mwaka kesho inshallah, Mungu akipenda, tunaweza tukapokea album ya tatu kama Harmonize ambavyo ni mmoja kati ya vijana ambao wanajituma na ana utaratibu wa kuachia album kila mwaka. Ni kijana ambaye hawezi kulala, ni kijana ambaye anapambana. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa tuendelee kuwa support wasanii wetu wote, tuendelee kuwaondoa kina Mwijaku, kina Baba Levo, kina Aristotle, tuweze kuondoa kwenye muziki kutokana na kwamba Babu Tale ameshakwambia kwamba hawa watu hawafai, ndio watu ambao wana spoil muziki wa Bongo Flava this time around, ndio watu ambao hawakitendei haki kiwanda cha muziki wa Bongo Flava this time around. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea ku happen na maisha fulani hivi ya kinyama yamekuwa yakiendelea na unyama fulani hivi umekuwa unaendelea. Sasa kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho this time around ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ku happen kwa upande wa mtu mzima Harmonize, lakini kwa upande wa mtu mzima Diamond Platnumz, King Suze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale na this time around. Kwa hiyo kuna unyama mwingi ambao utaendelea, lakini let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen. Lakini ikumbukwe pia kwamba Konde Gang pamoja na WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Suze, Chibudi Chibudenga zimekuwa ni record label fulani hivi ambazo zimekuwa na unyama mwingi na zinakubalika, lakini bila kuisahau record label ya Kings Music ya mtu mzima Alikiba Alikay Folin ni wakati ya record label ambazo zimekuwa zikitake over na zikiweza kufikisha muziki au bidhaa ya muziki kwa wale watumiaji ambao ni mashabiki. Hasa kikubwa nategemea maoni yako ya comment section ya Gonna no more words but what I can say na sign out this time around. Boom shakalaka.